Kuku wa sasa hivi nikiona, kwa sababu kuku walonidokoa ni kuku wa kwangu mwenyewe, lakini ninapomwona kuku lazima nishtuke. Lakini mtihani huu ulikuwa japokuwa ni kuku, lakini mitihani midogodogo tu ilinipitia pitia, lakini haswa hili la kuku ndo limemkwaza zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama yupo mwenye kufanya vitu kama hivyo, basi atafute nani njia nyingine za kuweza kufanya, lakini isiwe yani kakaa kuweza kufanya vitu kama hivi. Isitoshe huu mkono hivi nilivyokuwa, pia alikuwa kuna baadhi ya watu walikuwa mtu aweza akaja kuniangalia pale pale akanitia zongo, ukakuta mkono wa mwaga maji, ule mkono kumwaga maji, mkono wa uma, alafu isitoshe mtu anaondoka akishafika kwake anaona raha, mkono unajaa huu, na huu mkono ulivimba ukajaa kama jagi, na mpaka hapa ilivyokuwepo. Na baadhi ya picha pia nitazituma ili watu waweze kuziona.
Hilo ni kama fundisho kwa wanawake wenzangu. Labda mtu azakaa na mume wake mwenyewe, umeoana hapo mwanzo ni mzima wenyewe, wameshakaa ni mzima. Sasa mume baadaye, mume awe na tatizo baadaye, alafu sasa asiwe naye tena. Hapana, kama alimpenda hapo mwanzo na pata baadaye apata matatizo, na pia azidi kumpenda vile kama alivyompenda mwanzo. Sio kisa akapata matatizo ndo asimpende tena, amkimbie, amfanye kila na vituko. Hapana.
Kurudi jioni tumekaa, akatuambiaje, mama, hapa mimi nimegongwa na kuku asubuhi, lakini paniwasha hapa penye mkono. Nikamwambiaje, mkuku huu kakugonga vipi? Akasema kani dona hapo penye mkono. Tukasi tuacheka, tukamwambia wewe nao kile ukishiba kuna kile na ya maringo. Akasema kweli mama naumwa. Tukaendelea sisi tukawa tumekaa tu familia mpaka asubuhi, toka tuanze tu harusini, mwenzangu ni dada. Tukaenda kwake nyumbani tuenda msalimie. Akasemaje, mama mimi naumwa, tena naumwa, mkono umenivimba. Ikabidi tukaingia ndani. Kufika kweli mkono kawa umevimba. Tena tukamuondoa tukaja naye kwa nyumbani. Basi ikawa ndo maradhi hayo. Mwenzetu kabidi akapoteza paka fahamu. Tukashangaa ni kukua vipi huyo alikutafuna hivyo. Kwa kuzaliwa kwangu sijayaona mimi. Na wala sijasikia. Nimeishi hapa mpaka nimefika hatua hii kufikia. Sijaona kuku kwa mtu mpaka akavimba mkono. Sikia uchungu. Roho imeniuma. Mimi nilikuwa nalala na kulia na dada yangu na wanangu, tukimwangalia mwenzetu hasemi, hanyanyuki. Majirani vile wakija kitupa pole, tukija sisi tukaa twalia.